Mheshimiwa Mstahiki Meya, Kaimu Mkurugenzi, waheshimiwa madiwani wenzangu, wakuu wa idara na vitengo mlioko hapa na watumishi wote wa halmashauri, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa sana wageni waalikwa wakiwemo viongozi wetu wa dini, wananchi ambao wamekusanyika kwenye viwanja vya halmashauri ya manispaa Kinondoni kutoka maeneo mbalimbali, wanaonisikiliza nje huko, pamoja na wageni wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa siku hii ya muhimu sana katika historia ya kisiasa kwenye maisha yangu. Lakini pili, nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kimekuwa kikinilea. Sijawahi kufanya siasa kwenye chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakishukuru sana na nawashukuru viongozi wangu kama nilivyosema, kuanzia kiongozi wangu wa shina, tawi, viongozi wangu wa kata walioko hapa, lakini pia viongozi wangu wa wilaya na wala wa mkoa, na zaidi nimshukuru mwenyekiti wangu wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ndio chama ambacho kimenilea mpaka kufikia hapa. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, niwashukuru wananchi wa kata ya Kunduchi ambao walinifanya mimi kuingia humu ndani kwa kunichagua kwenye chaguzi kuu. Nawashukuru sana na wale walioko hapa, nashukuru. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu kwa imani kubwa mmeionyesha. Mmenipa deni kubwa, lakini najua Mungu atanisaidia, nitalilipa hilo deni kupitia kazi ambayo nitakayoifanya kwa kushirikiana na bosi wangu Mstahiki Meya, lakini kwa kushirikiana na nyie. Niwaahidi sitawaangusha. Nafahamu tuna muda mdogo, lakini muda huu mdogo yale mengi ambayo ni mazuri ambayo tunatakiwa tukayakamilishe, tutakamilisha kwa pamoja. Nitumie nafasi hii kushukuru viongozi wangu wa dini waliofika hapa, kipekee mchungaji wangu Mchungaji Janet. Mchungaji Janet ni mchungaji ambaye ndo nakosali Kunduchi KKT. Kwa hiyo ndio anayenitunza kiroho. Lakini nimshukuru kiongozi baba yangu Baba Halisi, na yeye kwa kuitikia wito wa mwaliko na yeye akaja. Nakushukuru sana baba. Ni miongoni pia wa viongozi wa kiroho ambao wananilea pia. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninaye shehe wangu Shehe Ami Mwinyi. Huyu ni jirani yangu, lakini ni shehe wa msikiti ulioko karibu na kwangu. Na niseme Mheshimiwa Mstahiki Meya, wakati mwingine rafiki yangu Riche huwa ananiuliza, wewe maneno ya Kiarabu unayapataga wapi? Niseme kila siku alfajiri saa 11 huwa nasikiliza nasaha kutoka kwa shehe wangu. Kwa hiyo yale maneno nayekwambia Riche huwa naokota okota huko. Mara ya mwisho Mheshimiwa Mstahiki Meya alikuwa ananiuliza unaenda madrasa siku hizi? Lakini ni kwa sababu ya mashehe wangu hao. Nikushukuru sana shehe wangu. Lakini pia Shehe Goa, lakini tunaye shehe wetu wa kata ya Kunduchi ambaye ni kiongozi, na wote hao wanaendelea kutulea kiroho. Na niwaombe, sio Mheshimiwa Mstahiki Meya, umezungumzia swala la uchaguzi, na kwa kuwa leo tumepata bahati ya kuwa na viongozi wengi wa dini, basi mtusaidie kuombea halmashauri yetu, tuende tukafanya uchaguzi wa amani na haki. Lakini pia mtuombee ili wananchi waweze kujitokeza kwenye kuboresha daftari, lakini pia tuweze kupata wagombea wazuri. Nasema hivi kwa sababu gani?
Wenye viti wa serikali ya mitaa, tukipata wenye viti wa serikali ya mitaa wazuri, hata kazi za halmashauri zinakuwa nyepesi, hata kazi za serikali kuu zinakuwa nyepesi. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata bahati, Mheshimiwa Mstahiki Meya, na tunao viongozi hawa, basi niwaombe waendelee kuiombea halmashauri yetu, waombee viongozi wetu, lakini zaidi tumuombee pia na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita ambayo sisi tunamsaidia. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni wazi kuwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kipindi cha miaka minne, huwa nne sasa, ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tumefanya mambo makubwa na mengi katika halmashauri yetu. Ukiangalia bajeti zetu toka 2021 tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 44 na milioni 500 ambazo asilimia 60 ya fedha hizi ni mapato ya ndani, wachilia mbali zile zinazoletwa na serikali kuu. Asilimia 60 ya fedha hizi zilielekezwa kwenye miradi ya maendeleo katika kata zetu zote 20 na mitaa yote 106. Lakini ukusanyaji wa mapato wa mwaka huo ulikuwa ni kwa asilimia 95 kwa maana ya halmashauri yetu. Lakini 21 2022 tulikusanya pia kwa asilimia 95 ambayo tulikuwa tuna bajeti ya zaidi ya bilioni 46. Lakini asilimia 70 ya fedha hizi zilielekezwa kwenye miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa manispaa ya Kinondoni. 2022 2023 tulikusanya pia kwa asilimia 95. Tulikusanya mapato ya Tanzania, fedha za Kitanzania bilioni 54 na milioni 500. Na asilimia 70 ya fedha hizi zilielekezwa kwenye miradi ya maendeleo kwenye kata zetu. Mheshimiwa Mstahiki pamoja na waheshimiwa madiwani hawa kwa mwaka wa fedha ambao ndio tumeumaliza, tuliweza kukusanya bilioni 65 na milioni 200 ambazo ni sawa na asilimia 102. Na hii ni kutokana na teamwork nzuri ambayo Mheshimiwa Mstahiki Meya umeitengeneza humu ndani pamoja na mkurugenzi wetu pamoja na watendaji wetu. Kwa hiyo watendaji wetu, kwa kweli mimi nafurahi kufanya kazi na watendaji wa aina hii, na niwashukuru sana na nafarijika kwa kuwa najua hii rekodi hatutaivunja, tutazidi kwenda mbele kwa kipindi hiki ambacho nitaingia kwenye timu katika kusaidiana na nyie viongozi wangu ili tuweze kufikia malengo yetu. Na mwaka huu tumeelekeza fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa, hizi fedha ambazo nimezitaja hapa tumezielekeza nyingi kwenye mashule. Tuna shule zaidi ya 84 za msingi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni ambayo tumekuwa tukijenga shule mpya, lakini pia na kuendelea kuboresha utoaji wa elimu katika kata zetu zote 20. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani, pia tumeendelea kuwekeza kwenye shule za sekondari zaidi ya 35 katika halmashauri yetu. Ukienda kwenye vituo vya afya kata ya Kinondoni tumejenga kituo cha afya, ukikipeleka kule kwenye mikoa mingine ni ile ni hospitali ya wilaya. Hii yote inatokana na nini? Na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya. Ukienda Kigogo the same, tuna kituo cha afya kizuri. Ukienda kule Mabwepande tumefanya uwekezaji mkubwa wa hospitali ya wilaya. Hii yote ni kazi ambayo inafanywa chini ya halmashauri yetu, lakini kwenye serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo amekuwa akishusha fedha nyingi kutoka serikali kuu kuja kuchagiza miradi ya maendeleo katika wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani, nafahamu tuna changamoto hasa kwenye majimbo yetu ikiwemo jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe tuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara, Na toka mvua zimenyesha barabara nyingi hazipitiki. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimekuwa nikiteta na wewe, umenipa maelekezo, nikuhakikishie maelekezo hayo nitakwenda kuyafanyia kazi. Na miongoni mwa maelekezo ulionipa ni kwamba mitambo yetu ambayo sasa hivi iko katika utaratibu wa kutolewa tuweze kuwa nayo, niweze kuanza na zile kata ambazo ni korofi kwenye miundombinu ya barabara, ikiwemo kata ya Mbezi Juu ambayo nimeshaanza kutembelea baadhi ya barabara, ikiwemo kata ya Wazo, ikiwemo kata ya Kunduchi na kata ya Mabwepande na kata zote za pembezoni ambazo zina changamoto ya miundombinu ya barabara. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mstahiki Meya, nitaifanya kazi hiyo kwa uadilifu, lakini pia niwaombe waheshimiwa madiwani, kuanzia madiwani wa jimbo la Kinondoni, lakini pia na wale wa jimbo la Kawe. Mimi sitasubiri muje kumsumbua bosi wangu hapa. Mimi nitakuja kule kule kwenye kata zetu, tutembee kwa pamoja, tuzione changamoto, nijue changamoto imekaa vipi, ili niweze kumshauri vizuri Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi katika kushughulikia kero za wananchi waliotutuma kwenye halmashauri hii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, niseme tu, nimesema niyaweke haya angalau wananchi wapate kufahamu kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri yetu, lakini pia kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwashukuruni sana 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 kwa imani ambayo mmenionyesha, na niwahakikishie sitawaangusha. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa unyenyekevu, tumezungumzia swala la uchaguzi hili. Nitoe wito kwa vyama vya siasa, kwa wananchi wenyewe waweze kujitokeza, wananchi ambao wana sifa, ili tuweze kupata viongozi bora watakaosaidiana na sisi huku halmashauri, lakini pia watakaoweza kumsaidia Daktari Samia kuipeleka Tanzania kule anakotaka kuipeleka. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikushukuru sana. Waheshimiwa madiwani niwashukuru sana, watendaji nawashukuru sana, naombeni ushirikiano wenu. Mheshimiwa madiwani, naombeni ushirikiano wenu. Na wananchi wanaonisikiliza wote nje mliokuja, asanteni sana, na asanteni sana kwa kuja kunipa joto katika siku hii muhimu sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu aibariki Kinondoni.